Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi njema ambayo Mungu ametuamsha tukiwa wazima. Nakuja kwako mpendwa kwa jina la Yesu Kristo nikikuletea ujumbe na nikukuletea habari njema ya Mungu ya Bwana Yesu Kristo. Tukaweze kuomba pamoja, kisha pia tena tukaweze pia tena kusikiza neno. Hakika Mungu wetu ako na nguvu. Najua kwa hakika Mungu wetu ako na uwezo na ako na mamlaka. Ataenda kutuponya na kutupatia ushindi kwa utukufu na kwa upendo wake katika jina la Yesu Kristo. Tushukuru pamoja ndiposa tusikie neno la Bwana. Baba, asante kwa utukufu na kwa upendo wako. Naliinua jina lako takatifu nikisema wewe ni Mungu. Matendo yako ni ya ajabu. Ukaniongoze masaa na wakati Bwana. Wakati ambao Baba naenda kunena habari yako Bwana. Na Baba nisionekana wala kufahamika, lakini ukaonekana na ukasikike na ukafahamike pale katika taifa na ukadhibitike kwa dunia mzima. Wewe Baba yetu ukaokoe na ukaponye. Na kuita ukutane na viongozi uliowachagua katika taifa, na kuita ukutane na watumishi wako Bwana, na kuita ukutane na watumishi na manabii wote, kila kiongozi ukanene naye masaa na wakati huu, na ukanene na kudhihirika Baba yangu, na ukanene na kudhibitika upendo wako, na tubu na kukataa vikwazo na makwazo, na tubu na malalamiko zote za kila aina. Wacha Roho yako Mtakatifu akaweze kunena katika jina la Yesu Kristo. Bwana shukuru na kubariki. Amen. Barikiwa. Tunaenda kusikiza neno la Bwana masaa haya, na tunaenda kusikiza Bwana kutoka kwa kitabu cha Yona. Tunaenda Bwana kutoka kwa kitabu cha Yona, Yona wa kwanza. Tunaenda kuanzia Yona wa kwanza kwa leo. Mungu ako pamoja nasi. Wewe ni mtumishi wa Mungu ambao uko mahali pale. Wewe uliitwa na Mungu katika hii taifa. Kiongozi ambao Mungu amekuita katika hii taifa. Mungu amekutuma ndiposa ukaweze kuongoza. Wakati sasa imefika, ni wakati ile habari Mungu amekupatia upeleke, au hujapeleka ile habari. Ule ujumbe Mungu amekupatia upeleke, au hujapeleka. Ile kazi Mungu amekupatia kama kiongozi uweze kufanya katika taifa, kuambia watu wa Mungu ukweli. Hutaki kuambia vile Mungu anasema, maana hutaki kuwakasirisha, hutaki kuwavunja moyo, lakini ni vyema ukawaambia vile Mungu anavyosema, ndiposa naye Mungu usijali watakasirika, hawa watakasirika, ni kwa maana wewe umetumwa, inahitaji ufikishe ujumbe, ndiposa naye Mungu akaweze kuonekana. Yona alitumwa akakataa kufikisha ujumbe pale Mungu alikuwa anataka, lakini maana alikuwa Mungu ambaye alikuwa amemtuma kulingana na mapenzi yake. Wacha tusikie neno la Bwana. Mstari wa kwanza, Yona, soma.
Siku moja neno la Mwenyezi Mungu lilimjia Yona mwana wa Amitai. Ondoka uende Ninawi, ule mji mkuu, ukaukemee, maana nimeona uovu wake ni mkubwa mno.
Mungu akamwambia, ondoka na uende Ninawi, uende ukaukemee mji, ni kwa maana nimeona dhambi zao. Mungu alimtuma Yona ndiposa aende akawarekebishe waweze kukia Bwana. Na ndio sababu Mungu alimwambia kuwa amemtuma aende akaukemee mji ule. Lakini wewe umetumwa na Mungu, umeitwa na Mungu, uko kiongozi wa Kenya, unaongoza katika taifa hili, uwaambie fuateni njia ya Bwana, uwaambie tubuni. Hutaki kuwaambia wewe hutaki, maana hutaki uitwe mbaya na Mungu. Yona akakataa kwenda, akakataa kwenda, lakini akageuka akafuata njia zake aende Nineva. Naye Mungu akakasirika. Wakati Mungu alikasirika, Mungu alitaka kwani yeye amemtuma, kwani yeye amemtuma aende akapeleke ujumbe, akemee wajue kuwa yeye ni Mungu. Lakini wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni kiongozi uko katika hii taifa, uongozi wowote, uongozi mkubwa, uongozi wa makanisa, wa dunia, lakini hutaki kuwa waweze kufuata Mungu, waweze kumtazama Mungu. Wewe unaeleza, lakini Mungu anafikisha ujumbe wako. Wakati huo Yona alikataa kutii sauti ya Bwana, mpaka Mungu akakasirika. Alipoingia katika ile mashua, mpaka hata akasababisha wabaya
ili kumkwepa Mwenyezi Mungu.
Ili kumkwepa Mwenyezi Mungu. Ni mara ngapi wewe umeambiwa na Mungu ukanye watu wake?
Mara ngapi ambao Mungu amekupatia ujumbe ukiwa kiongozi katika hii Kenya, umeongoza popote pale, cheo kikubwa na kidogo, makanisani, watumishi wa Mungu, lakini umekuwa ukikwepa, hautaki kuambia watu ukweli, unakwepa maana unataka kufurahisha watu, unataka watu wafurahie, watu wakupende, wakufurahie, hutaki ukweli wa Mungu. Mungu anataka yule kusimama. Siku ya leo jiangalie, wewe ni Jona wa siku ya leo. Unahitaji kuangalia sauti ya Mungu. Geukia Mungu. Soma
Akaenda hadi mjini Yopa ambapo alikuta meli moja iko tayari.
Kisha
Alilipa nauli akapanda meli na mabaharia hao kwenda Tarshishi.
Soma ine.
Lakini Mwenyezi Mungu akamvumisha upepo mkali baharini.
Wakati ambao alienda na akaingia ile mashua, Mungu akavumisha upepo mkali, upepo mkali sana. Wale ambao walikuwa na Jona pale, mabaharia tupa vitu zao za dhamani. Tazama taifa letu saa hizi, makazi zimefungwa, safari ambazo zilikuwa zinaenda, faida zinapatikana, watu wanafanya biashara za dhamani, watu wanafanya biashara za faida, wameacha kuzifanya, zote zimekoma kwa ajili yako wewe ambao anza kumuita Mungu. Ikaingia wakaanza kuomba Mungu, wakaanza kuuliza Mungu, wakageuka wakasema, wacha mtu huyu ambaye tunamelala naye hapa, tunataka ni nani ambaye tuko na yeye. Walipotaka kujua, wakapata kujua kuwa ni mtu wa Mungu ambaye mahali pale, na wakapiga kura. Wewe unangojea wakati wa makura upigwe, badala uweze kutii sauti ya Bwana, badala ukaweze kumgeukia Bwana. Jona alikuwa pale analala, vitu za dhamana zinatupwa, vitu za maana zinatupwa, wale watu wakakosa amani. Saa hii wewe uko hapo umelala, vitu za dhamana duniani zinatupwa, kazi zinafungwa, masafari zinafungwa, watu wanangojea Bwana. Siku ya leo ilifika wakati mpaka Jona, ukiendelea kusoma mpaka Yona yeye ni mtumishi wa Mungu, na wakamuuliza, basi unataka tukufanyie nini? Kafika wakati wakamwambia nitupeni chini. Wakasaka sana kwa mioyo zao, maana wanaona huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye sasa wanamtupa chini. Mpaka kwanza wakaomba Mungu msamaha, kwa maana wanatupa mtu wa Mungu chini. Akalia saa hii, akalia saa ya dhamana yote tupiliwa mbali. Uponyaji unahitajika katika taifa. Wewe umelala hapo, wewe umelala hapo. Umepewa ujumbe hutaki kusema ukweli, umepewa ujumbe hutaki kuongoza ukweli, unalala. Vitu zinatupwa nchini, mahali ya maana inatupwa nchini, wanagojeka, wanakufa, watu wanaendelea kutupwa, lakini wewe uoni, unaendelea kulala. Wakati ukaweze kumgeukia Bwana, ukaweze kumrudia Bwana, ukamwambie Bwana nimekutukia, mwambie Bwana umenyenyekea, ukamuite Bwana na tunaposikia namba imeongezeka, tunaambia Baba tunajua unaweza, tunamwambia Bwana ni wewe umenituma taifa na kuita upo. Wewe unaendelea kulala, ulia jinsi hali ilivyo, jifahamishe wewe ni nani. Mungu aonekane katika dunia na taifa katika jina la Yesu. So wakati ambao walitupwa ndani ya samaki, wakatupwa kwa bahari, wakati huo Jona akadhani ya kuwa ametengwa na Bwana, akamwambia Bwana, ilikuwa ni sala ya Yona, akamwambia Bwana, nilidhani kwamba nimetengwa na hekalu lako, lakini Mungu hakuwa amemtenga. Alitaka atimize kile ambacho amemtuma. Ukiangalia saa hii unaona ni kama tumetengwa na kanisa. Hatujatengwa na hekalu la Bwana. Haujatengwa na hekalu la Bwana. Haujatengwa na nyumba ya Bwana. Haujatengwa na madhabahu ya Bwana. Lakini Mungu anataka useme ukweli. Lakini Mungu anataka utimize neno lake.
Jinsi ambavyo amekutuma. Geuka, nyenyekea, geukia Bwana. Toka kwa usingizi wa kiroho, toka kwa usingizi wa kimwili. Wewe amuka, kiongozi amuka. Wewe mtumishi amuka uliyetumwa. Wewe nabii amuka uliyetumwa. Amuka, mgeukie Bwana. Sema vile Mungu amekutuma, na utukufu wa Bwana utaonekana na taifa letu litapona. Rudia tena hapo pili, umalizie. Yona 2:4.
Nisiweze kuliona tena hekalu lako
Akamwambia Bwana, nilidhani kuwa nimetengwa na hekalu lako, nisiweze kuona tena hekalu lako. Soma.
Maji yalinizunguka na kunisonga.
Akaona jinsi maji ilimzunguka na ikamsonga. Tazama sasa, ukiwa kwa nyumba yako, ukiwa pale huko, ukiangalia kanisa sasa, kanisa ile haingii watu, lakini ukiangalia unaona ni kama umetengwa na hekalu la Bwana. Wewe chako umebaki malaumiano kwa moyo wako, na ni wewe umekataa kufikisha ujumbe jinsi Mungu amekutuma. Unasema kumekuwa na kumeenda, unalaumu president, unasema ako hivi, yeye anaongoza jinsi Mungu amemtuma. Wacha na wewe ukaongoze vile Mungu amekutuma. Saa hii ukiangalia jinsi mabaharia walifanya, ilibidi wakatupa kile chote walikuwa nacho pale, kile cha dhamana wakaanza kutupa. Saa hii ukiangalia kama president wetu anaambia watu fanyeni hivi, fanyeni hivi, hamtaenda pale. Ni sababu gani? Ni kwa maana hataki watu wa Mungu wangojeke. Wale hawakutaka waangamie, walikuwa wanafanya hivyo, wakitupa vitu kwa maji ndiposa waweze kusalimika. Saa hii anataka watu wasalimike, lakini bado mtumishi wa Mungu umelala pale, lakini bado kiongozi umelala pale, wewe unaendelea tu na kulala. Amuka kama Jona. Jona ilipofika wakati wa kuitwa, aliitwa na akaamuka na akasema kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu. Kunalo ombi Yesu alitupatia, akatuambia tuwe tunaomba hilo ombi wakati ule tuko kwa shida au katika majaribu, lakini watu wameacha hiyo ombi, hawataki kuomba Baba wetu uliye juu mbinguni. Wanaona inawapotezea wakati, wanaona ni kama wamepotea. Kuanzia siku ya leo, hata kama huwezi ukaomba na kuambia omba Baba wetu uliye juu mbinguni, na hiyo maombi imejaa uponyaji wa nchi. Hii ombi imejaa uponyaji wa nchi, imejaa utakaso wa nchi. Maana kwa damu ya Yesu Kristo tunatakaswa, kwa damu ya Yesu Kristo tunasamehewa, kwa jina la Yesu Kristo tunakombolewa na tunapata upatanisho wa uponyaji na tunapata kuona ushindi wa Bwana. Ukiomba omba Baba wetu uliye juu mbinguni, na usisahau na kuomba hiyo maombi kila siku. Amuka na uombe. Wewe mtumishi, uwe ni kiongozi, uwe ni mshirika, uwe ni nani yoyote yule pale yuko, omba maombi ya Baba wetu uliye juu mbinguni. Baba wetu uliye juu mbinguni. Huwa unaomba ukirudia maombi mara 7. Ukiomba ya kwanza maliza, rudia mpaka ufikishe mara 7 kwa siku. Na tena unasema imeni mara 7, unatamka damu ya Yesu, damu ya Yesu mara 7 kwa kila siku. Hakikisha hiyo maombi umeomba kwa siku 7, na muda si mrefu utakuwa mdogo sana. Taifa yetu itaenda kutakaswa na watu watapona, na idadi ya wagonjwa itaacha kuongezeka, wataanza kupona wakitoka, na utukufu utaonekana na hali itarudi kawaida, kama mtatii, kama utanyenyekea, kama utageukia Bwana, kama utamuita Bwana, kama utanyenyekea na kama utamtazama. Angalia katika kitabu cha Mathayo hapo 6 mstari wa 9 utapata hiyo maombi iko hapo ya Baba wetu uliye juu mbinguni. Omba ukirudia for 7 times kwa siku. Hakikisha kuwa umeomba hiyo maombi mara 7. Mara 7, ukiomba mara 7 useme imeni mara 7, tamka damu ya Yesu mara 7, rudia tena kwa siku, uombe for 7 times, na Mungu anaenda kuponya nchi yetu. Watu wa Mungu wataenda kuokoka, watu wa Mungu watakombolewa, taifa itamgeukia Bwana, taifa itaponywa, taifa itatakaswa na hali itarudi kawaida, kama utatii, kama utanyenyekea. Usinione mimi wala kunitambua, lakini nena na Mungu akiwa juu mbinguni, yeye atakujibu, ataitika Na ataonekana. Nyenyekea, omba hiyo maombi na utii. Amuka wewe mtumishi, wewe mchungaji, wewe nabii, wewe mwimbaji, wewe wa kiongozi, unaongoza popote pale, sio kidogo na kikubwa. Amuka tuombe, tushikanie hiyo ombi pamoja, na uponyaji utaonekana katika nchi yetu. Mungu amenena na yeye atazidi kutenda. Anatupenda na anatujali. Badilika na unene ukweli na ubiri ukuu wa Bwana. Ninakubariki mpendwa, barikiwa sana, barikiwa sana kiongozi, barikiwa sana mtumishi, barikiwa sana mtu wa Mungu, barikiwa sana mtumishi wa Mungu. Usione kama umetengwa na kanisa, haujatengwa. Yona alidhani kuwa ametengwa na hekalu takatifu la Bwana, lakini hakuwa ametengwa. Ni kwa maana alikuwa amekeuka sauti ya Bwana, hakuwa ametii, lakini alipotii akamshukuru Bwana. Siku ya leo tii Bwana na utaona utukufu na kubariki, utukufu wa Bwana ukaonekane. Wewe ni Mungu unanena uzima. Wewe ni Mungu uliye na uhai wetu. Wewe ni Mungu muumba wa nchi na mbingu. Katika hii nchi iko mikononi mwako. Taifa la Kenya iko mikononi mwako. Kuna watumishi umewaita, wamelala, wamelalia ukweli, hawataki kusema ukweli. Viongozi wamenyamazia ukweli, hawataki kusema ukweli. Wakati ni wako Bwana, ukatembee. Tembea kwa ukuu wako katika hii taifa. Umesikia kilio cha watu wako Masia, jinsi ulivyosikia maombi ya wabaharia. Walikuwa wanaomba wajue balaa imetoka wapi, wakapata kujua kumbe wamebeba mtumishi wako ambaye ulikuwa umemtuma, lakini akakataa kutii sauti yako, akasababisha bahari ikachafuka, akasababisha mali za dhamana zikatupwa. Alipojisema yeye ni nani, mabaharia walipata amani. Alipowaambia wamtupe, wao walidhani kuwa wanatupa mtumishi wako, lakini ulikuwa umeandaa samaki wa kumpokea mpaka akaenda kutapikwa kwa ile nchi ulikuwa umempeleka. Ulimtuma aende akakemea dhambi, lakini akashindwa. Siku ile umewateua watumishi, wanashindwa na kukemea dhambi, wanashindwa na kunena ule ukweli. Kweli umewatuma, wanahubiri, wananena ukuu wako, lakini wameshindwa kukemea ile dhambi, wameshindwa na kukanya watu wako. Wakati ni wako Bwana. Shukuru maana umeona ukiwa juu mbinguni, na kushukuru maana umeenda kuonekana, na kushukuru maana wanaenda kuamuka, wanaenda kutoka kwenye usingizi wa roho. Waamuke, wanena ukweli wako, waamuke, watangaze ukuu wako, waamuke, wakemee kila cha kukemewa, na amani itaonekana. Utukufu ni wako, na ibariki jina lako Bwana. Umesimama na taifa letu la Kenya na nchi mzima, naenda kuitwa Mungu katika ombi yako Bwana umetupa wote uponyaji, amani, ushindi na ukuu wako uonekane. Kafunguke, watu wakuone, watu wapone, hali irudi kawaida, watu wafunguliwe, biashara zirudi, amani iwe nchini, watu washuhudie ukuu wako, neno lako la kweli ikanenwe kwa utukufu wako. Na ibariki jina lako, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuheshimika. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini, amen. Barikiwa sana mpendwa, Mungu akujaze nguvu, Mungu akushike mkono. Kwa majina Apostle Mary Ndunge Munyao, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kanisa Holy Spirit Ark of God Ministry. Utukufu wa Bwana uwe pamoja nawe ukiwa pale huko. Tina unyenyekee, geukia Bwana na utamuona Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo nashukuru. Maombi ya Baba wetu uliye juu mbinguni, si mimi nimetokana nayo, tulipewa na Yesu Kristo, akatuambia tuombe hiyo maombi.
Wakati tuko kwa shida, wakati tuko kwa majaribu, unapoenda kuiomba mara saba, useme imani mara saba, damu ya Yesu mara saba. Ukiwa pale uko mwingine na mwingine, Mungu anaenda kutuponya na kukomboa taifa yetu. Nashukuru Mungu, barikiwa sana na kupenda sana kwa jina la Yesu Kristo, amen.